And it's like you're escaping death in a place where you shouldn't.
Zako ni green na imekuwa effective immediately. I think 2 days ago.
Tuko na fresh hivi, tumetoka kwanza, tumeingia tumeata gari fulani ilikuwa na kamna speed, unashangaa mtu mbona kamna speed, umeona already na join lane.
Get it, stack up the dough. Gotta break rules on the low. Gotta make moves on the low. Don't let your enemies know. Get it, stack up the dough. Yeah.
If you want me, come for me. I got enemies on their knees, and I'm living comfortably. I don't mind no company.
I just get it and stack up the dough.
Manze, ilikuwa noma. That was such a good one. Wow.
Yeah.
Manze, ka mko na sisi, tunaona sai ndo mmeingia.
Bomba rasta.
Lawrence, sijui mbona sioni the white light, ama leo the white light imezima yenye natuangalianga. Tuko live na tuko live, tuko vula hii.
Yeah, tuko live.
Fully.
Baze, oh, kama wazee wako na sisi, tuko tunaongelea story ya Mamat. Unajua hiyo ndio kenye tuko nacheka hapa, so acha tuingishe kwa joke. Karibu, this is Beast Media. I'm your host Baniani Mbaya, niko hapa na
Hey, Leo Sounds, leo ni Leo.
Ndo lile logo.
ndo lile logo.
Ndo lile logo.
Lakini niko na Leo
Toto salamu.
Leo Sounds hapa.
Sounds.
Leo ni Leo asemaye kesho anatafuta blanketi juu ni kupata usingizi leo.
Usingizi leo haipati.
Cheers.
Na niko na pia
Sisi Lima, keep it cute, keep it sexy. Kama hauko, get out.
Kweli kweli. Na pia leo nimewaletea special guest mara yake ya pili kwenye hii nini, msanii mwenyewe Kuma Kumalo, Mr. Kumbabash.
Ah, guest specially kwa majina Pepela aka Mr.
Introduce.
Kumba Bako Makubalo mwenyewe.
No, ungependa kutuma salamu?
Hello, yeah, PP Pum Pum Punisher.
Tunatuma salamu leo ama tutumi salamu?
Ningependa kutuma salamu lakini hii podcast itaisha.
Itaisha, tutamaliza.
Itaisha na salamu tu. Big up each and everybody, the Zest family, big up everyone.
Shukran, shukran, shukran.
All ya manze.
Yeah.
Thank you man. Sa unakumbuka hiyo story tulikuwa tunaongelea juu ya vile mamat na manduthi siku hizi zimeleta fala. Hata juzi ati Maforward ilikuwa imeleta strike. Sijui kama uliona ati wanafunga mabarabara, ati juu manduthi walichoma gari zao.
Yeah, bana.
Private.
Na pia watu wa Uber wako kwa hizo story, watu wa hizi ma private pia, kama uko na private car yako, kuna ma private kadhaa zimegongwa gari, unasikia ilichomwa, umenunua Audi yako mpya, hata hujaweka number plate bro, alafu mtu anakuchomea juu umegonga accident, maybe ilikuwa blunder yake, maybe ilikuwa blunder yako. Wewe una feel aje hii story man?
Ujinga.
Ni blunder tu.
Umbwaka.
Mbwak ni mbaya manze.
Lai.
So BSG, nyinyi mna feel aje hii story?
Mna
Mnaweza tupatia pia opinion yako as tunaendelea hii story. Alafu ndo tujue nyinyi mna feel aje kama umeshai witness ama umeshai kuwa part of an accident.
Green, unafilaje?
Mi personally naweza sema sijui mbona uharibu mali ya mtu juu ya kuharibiwa. Okay, inaweza kuwa accident ndio imefanya but haufai kuwa enraged uende uanze kuchoma gari ya mtu na gari yake amewakia hard, maybe ni dream car yake amenunua siku ya kwanza, maybe ni lana, unajua hajajua
Yo.
Ama hata mboka.
kuendesha vizuri hata
Hii ndio livelihood ya msee.
maybe hiyo ndo livelihood. Yes, msee anaweza kuwa amegongewa nduthi yake. Juu sana sana watu tutajua wase wa nduthi na pia watu wa private tutajua wase wa mat. Mtu wa mat anakuja huko kwa roundabout, anakuja tu wakati ameingia manze, unajua inabidi unakanyanga breki. Kaa last time manze nilikuwa hivi, tumetoka stu, tumepitia place manze, hiyo ndio kenye nilifanyikia msee wa mate on a Sunday, hakuna magari mingi. Msee wa mate amekuja kama amekanyanga jali juu ya rounda hapo, hapo hii arena yenye tuko nayo inaitwangaje? Actually tuko na arena Kenya.
Arena.
Haitwi sports stadium, si tuko na ma stadium.
Oh,
Oh, arena is
We are talking about stadium.
study,
crazy.
But what's the difference between arena na stadium?
sema study. Study.
Stadium.
Oh.
I think arena is bigger.
Arena is bigger.
Way bigger, way bigger.
I think, you know, I think. You know, I think. I think arena iko ina host ma games, sports kibeng.
Kibao.
Sports kiba.
Na stadium ni limited, yani ni zile tu ka racetrack hivi alafu ni nini.
Oh. Nile. But it might be true.
Unajua kuna ice hockey, kuna nini, kuna water and arena.
Arena is like vitu mingi. I saw, hey, but they you might be
But according to the description, it is an oval-shaped space
space,
Aha.
which can be used for various sports and also entertainment.
Ndio Yes, so hiyo ndo arena.
Niceness.
Entertainment concert.
So tulikuwa Nyayo Stadium.
Oval space.
Mm.
Kwa hivyo tunaweza sema
Nyayo Stadium.
Kifaranga kabla ihatch kuanga ndani ya arena.
Nice question.
Juu mayai kwa oval, so you think that is an arena.
We, we, we.
That's a nice question.
Cheki,
Enda home.
Hiyo ni punchline.
cheki, cheki.
Enda home.
Msanii, tumechill na msanii hapa. Hiyo imepita wengi.
I just thinking
Usha clear podcast. Usha clear
Nishamaliza.
Isha isha hapa.
podcast.
But
Bamba
Cheki.
Enda tu home.
hiyo ni punchline.
sasa mimi nimeishia
So tumepita manze hapo
On to the next one.
sawa.
Nyayo Stadium. Tulikuwa na Fresh. Big up Fresh manze, unafaa urudi podcast tena akiwa chi. Next podcast Fresh ukwe hapa kwa kiti pia tuchapie story. So manze tumekuwa na Fresh hivi, tumetoka kwanza tumeingia tumeata gari fulani ilikuwa inakaa na speed, unashangaa mtu mbona kama na speed, umeona already na join lane. Umeniona kutoka mbali, mbona nipigie honi? But anyway, ni story for another time. So hapo nini? Kuna mata I think ilikuwa inaenda Ronga. Imetupita. Ikabidi nimekanyanga breki manze.
Break.
Emergency.
Kanyanga hivi breki, hata sio ile emergency ya kufanya turuke juu hatujavaa belt manze. Unajua sisi ni wale hatuvangi belt, tuna cruise tu.
Eh.
So lakini dangerous vaa belt manze, belt ni muhimu sana.
Bad manners.
So tuna cruise man, tukachapa tu mshipi mbili kama wanaume, lakini pia madem siku hizi dunga mshipi.
So mshipi mbili. Ah. Yaani kwa overdo, vaa tu mshipi moja.
Mimi niko hapo tu nimekanyanga
Ukiwa kwa gari
Toa moja.
mshipi ni moja.
and belt, toa moja tu.
Toa moja bana, ukiwa kwa gari toa sana sana kama
Eh.
Toa moja.
uko na mwenzako, hiyo ni story nyingine.
Exactly.
Ah, mimi najua yenye natoa.
But so mimi nimeshika breki, ha? Si ndio? Mimi nasikia pum. Pakatata. Dada ni gani?
Wagwa.
Nimeangalia hivi kwa side mirror, msee wa nduthi na passenger wake wako down.
R.
Uko kwa ground.
Wala.
Manze wamegusa ile gurudumu ya nyuma imegongwa ka quarter, ime nini?
Eh.
Alafu taya ika scratch.
Skrr.
Nini bumper ya nyuma man. Sasa sana natoka hivi.
Boom.
Pia hiyo gari yake sio gari, ni motor vehicle lakini ni motor, it's part of motor vehicle.
Yes. Ni kagari, kagari.
Ni kagari.
Eh.
Kagari sasa kagari kake kameanguka chini, kamepoteza mavitu hapo, maspark hizo
Eh. Eh.
Ngoja, hii ni nduthi mnaita gari?
maplastiki.
Kagari, ni kagari kadogo.
Kagari, kagari bana,
Ah,
Eh.
kagari.
kwendeni huko.
Kagari ka
Kana engine.
Hiyo ni tuk-tuk, hiyo si nduthi.
Si kana engine.
Tuk tuk.
Cheki, ni tuktuk kama ni nduthi?
Ni kaduthi.
Ni nduthi in their story. Ni nduthi.
Ni nduthi.
Ni nduthi.
Ni nduthi.
Yeah.
Ni nduthi.
Aya, aya, I just
Ni nduthi, ni nduthi.
Kuna context.
sawa.
Duthi.
So tumedunda, plastiki yake imedunda. So mimi nimeshuka. Huyu msee sasa nikimwambia, toa pesa ya kwenda si ni hizi za Ruto.
Plastic. Si poa. Hiyo ndo reason why wanachachisha.
Si Ruto baadhi ameletea watu electric vehicles and electric motorbikes.
And by the way, he said that the plates are gonna be different.
Yeah, man.
He has said that if you have an electric car, plates zako ni green.
More why and
Na imekuwa effective immediately, I think 2 days ago. So ukiona plates za green from now on, like number plates.
Kureflect.
Ukiona number plates za green, hiyo ni electric car from now on.
That's a good insight.
So I don't know if ina apply for nduthi, but amesema automobiles zenye ni electric ndo uweze ku identify was in a turn. They're no longer black, ni green. Na alisema effective immediately. So
Is that the only distinction before we go on the story? Is that kuna color zingine zenye ametaja like ni green tu ndo?
ni green too.
Okay, okay.
Just green. Yeah.
Go on, sir.
So lakini that's a very good insight kwa mtu mwenye mi na suggest to go electric, itatusaidia. But Kenya Power mweze supply stima. Hii story ya stima kupotea na nataka kucharge.
Wataongeza bei ya stima hawa.
Wataongeza
Ni kama Nigeria unabuy Tesla alafu unaicharge na generator.
Wa Kenya. Bombo Rasla.
It doesn't make sense.
But then
Nigeria na buy Tesla na charge.
Ay, ay.
genuinely, I'm asking the question of mbona imekuwa this long, like unajua vitu zina grow, innovation inaendelea, cars zina change, even architecture designs zina change, our music ina change. Why is it that tumedevelop hivi but somehow hakujakuwa na another plant ya electricity? Why only KPLC? Is it that the electricity sector is so complex that inahitaji a lot of government funding, like ama government like funding, ama it's just that watu hawaja explore hiyo niche? Juu imagine kuna watu stima inapotea from 8 to 5 kwao daily. Like mbona tu watu wasitokee na waseme, by the way, pia sisi we want to start our own, we see how we can do it.
Why?
Like, is it that inahitaji a lot of government funds, ama does this just mean that KPLC pekee ndo inaweza tupatia power?
No. Kuna story fulani. Kuna story.
Hapana, hata Shonde inatengeneza power, si ndio? Eh.
Cheki, kwani unaniangalia ni kama mimi ndo msee ushonde?
Then how?
By the way,
Ah, Shonde mtu anamake hizi vitu.
Ati silio.
ndio.
Cheki, cheki, shonde yangu iko na powers kibao, lakini sijui ni gani unauliza exactly.
Hebu tuambie.
No, si yako, lakini pia yako, eh? Na Wakenya wengi wengineo,
Wengi.
Wengineo.
unacheki?
Cheki, inatengeneza biogas.
So unasema Ruai ni power station.
But sio siku hizi, juu siku hizi watu hawakuli organic foods.
Yeah, man. Walai.
Okay.
Yes.
What?
Kiaje ngoja.
What?
Hatujafika kwa Kiroma.
What?
Tunaongelea stima.
Wait, wait,
What?
Oh, sikiangi chicken si damu.
wait, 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 wait.
What?
Sasa chenye
Shiti.
Hii conversation ni complex.
mnakula hiyo generate power. Ndio mnakulanga ndio pale kitu
Unataka?
Yaani shit yako ni shit kuliko shit.
ya kutoa.
What? What did we just learn?
Ati shit yako?
Why do we just learn?
Ni shit kuliko shit ya kawaida.
Lakini coming to think of it, mnakula by the way unachikizi makuku pono.
Below tier shit.
Si zinakuanga kuku za wiki mbili. Hata wiki mbili actually imepata heart
Imekuwa
Those delicious motherfucker.
disease, imekufa. Hizo. So
By the way, I think tumepoteza trail ya conversation kidogo.
Yeah.
Yeah.
but
Back to mambo ya right ya boda boda na matatu.
alikuwa niwarudishie
Mm.
But it's
I think I don't see those are like two criminals trying to advocate.
Story ya kuku.
You see, it's like two criminals trying to advocate for justice in a court of injustice,
typical for a black man to deviate hadi kwa kuku.
bagi ya
Yeah.
which is governed by the same culprits.
watermelon.
So mi kitu ningetaka kusema, I think our biggest problem ni corruption yenye imekuwa hapo before, because so many people have gotten licenses without even ever going to a class.
Yeah. Mm.
Najua saizi kama ufanye poll, how many, hata who knows about road signs, they will not tell you. They will tell you they don't know. Unaona? So that's where our biggest problem is. Like for me, I'm a cyclist. Nikiwa kwa barabara, one of the biggest challenges that I encounter is boda bodas riding in the wrong side of the road. So many times, and these people, I think they all went to the same school, which they never went to, whereby someone is riding towards you.
They all did not go to
Mimi bike haina side mirrors.
Yeah.
My side mirror ni mimi ni turn niangalie nyuma. Na sometimes, when you're looking back, if you're wearing it,
Lakini pia wewe mbona bike yako ina side mirrors?
my bike is not built for side mirror.
Kwani
Why?
Yeah, it's not
Blackie? Si Blackie.
Why?
built for side mirror.
But a bike, yeah, true.
Kwani ikiwa na side mirror, what disadvantage does it have?
No, it's not built for side mirror because sasa ni wind inakaa nini inakaa wind. Then the bike,
Ile ya kukata upepo
Sasa
hata bike
kome.
hapana, Lawrence ni juu ya luku ati
Kome.
no, the bike is
bike manze ni
Itaka ushamba,
not for
luku itaka ushamba ikiweka side mirror.
itaka ufala.
yeah.
Sasa hizo
But if we were to use the standard signs that are there, unaona hadi ndo ride bike for even a kid, you don't need a license. And yes, you can see maybe even a teenager kwa barabara mbele yako. I think jukumu huanga kwa the people wenye walienda kasoma. So ndo huyo motorist wa bike, motorist wa gari hizo, class C, whatever you have. I think jukumu ni kwenye ule mwenye juu like bike haihitaji hivyo. If it were needed, ingekuwa legislated in so many.
Now if people are following the laws, kama a motorbike is treated like a car. So they are supposed to do the same rules that apply to motor vehicles apply to motorbikes.
Yes, ndio. The whole engine stuff, eh. Mm.
But for bikes, if you have your lane, stick to your lane. But now the problem you find here, these people see you as a competition. We mwenyewe hata anakuona nadhani wewe ni wa junior.
Na uko na bike.
Actually anasikia uchungu.
Manze jo bana.
But let me give you a
Acheni wachungu.
Ama Glovo unaenda delivery.
story. Because the first time I've been an accident and harmed anyone,
Hiyo ni funny.
Wanaeka machungu.
ilikuwa mtu wa bike. Nilikuwa nimetoka from Rongai, I was heading na niko na farm. So tuko kwa njia hivi manze, Jogoo Road ni nini? Kiasi kiasi there was some I've forgotten his name, but ukiwatch podcast man, big up to you, ulikuwa na roho safi sana na pole kwako for the accident. But alikuwa on my left, some bike guy. Yeye alikuwa on his bike kwa lane yake, juu siku hizi Jogoo Road iko na ka lane fulani. Though ija dedicate ijaonyeshwa anywhere ni bike guy, but watu kwa respect kwa wangi hapo kwa hiyo lane, wanachanga wase wanduthi wapite. Manze mi pia mimi niko kwa lane yangu vizuri sana. Hapa kuna mse mwenye ako na white van PSV, not PSV, private. So unajua hizo zenye ni private. Amekam. Ndo jam imefunguka tu saa watu wanaenda. So mimi nimeona huyu mse wa bike nimempita, ni clear kwangu. Sasa instead yeye kuni overtake vizuri aingie, aka overtake akati gari yake kwa hapa.
Mhm.
Mimi kuona nilifanya nini? Si ni kumpatia way. Ile ambio, ile una swerve na unarudi juu hapa kuna pia pedestrians wana walk and everything. Ile kuswerve hivi nasikia kok, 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 kok. Break. Kushuka hivi chini manze, mse wa bike. Bike yake ilikuwa mbele, ametupwa huko. Ameumia huku. Aliumia leg juu alikuwa na ana nini kiasi. Manze tumebonga hivi nikamexplainia what the situation was ni nini.
He was so kind, tukaenda hospitali, alichekiwa, si hospitali, tulienda actually clinic, akasema akachekiwa. I hope hii sio ati ni admission of guilt or anything. Unajua mtu anaweza tumia hii kwenda koti aseme, si unaona alisema, but alichekiwa,
Got him.
akapatiwa madawa, everything. Tukaenda nikamshow bike tunaweza, wewe niachie tu bike, nikamdrop hadi kwa sizi yake karibu hapo. Alikuwa msee wa koma. The funny thing, imagine from Jogoo Road na pata msee wa koma, naambia hata mimi naenda the same route ni nini. Akaenda next day akanicall around hivi ma lunch time huko, akaniambia, manze tunaweza enda to fix bike, nimeamka nasikia fiti, ni ile injury tu nilikuwa nayo, but hiyo isikwaze. Nikapata na bro wangu akaenda akafix bike and everything, na wewe msee hajabonga ever since then. But hiyo kitu ni realize pia wewe unaweza kuwa on the right, but pia your fellow, like ukiwa kwa barabara niko huko na machizi tu, kila mtu hapo ni chizi amefiat. Kuna msee ametei, kuna msee amegoma na bibi yake, kuna msee ako na blood pressure, kuna mtu amekaa hivi kwa za madem. So unajua vile madem ukanga kwa steering.
Kaparanoia, kuna mtu anakuta
Kuna mtu hajui kudrive.
Si paranoia, lazima tuone vizuri hapo mbele.
Kuna msee hata hajui kudrive.
Lazima uone bump.
But mi niko na swali.
Kwani utaona hata mbele ya bonnet?
Si lazima uione hivi.
Wewe kuna swali yenye leo anataka kutuuliza hapa tu.
Ushaijipata unavuka Moi Avenue ama Haile Selassie? Unavuka.
So umeongelea ka pedestrian.
Cheki mi drive, lakini mi drive your lady crazy. Atakwambia kwa comments. Lakini what I'm trying to say is, sasa uko Moi Avenue ama Haile Selassie.
Such a nice punchline.
You know the two lanes in front of me ni magari zote zina move from left to right, zote zina move hivyo.
Left to right.
And if I want to cross this particular road, lazima tu niangalie huko. Hakuna gari na kami side. Lazima tu niangalie huko. And then when you see a clearing, sasa unaona tu kuinua hivi mguu, unasikia msee wa nduthi anakupigia honi hapa hivi. And it's like you're escaping death in a place where you shouldn't. Hata si ati ni zebra crossing or anything, just that guy tu ameamua tu kutake a sneaky route.
A wrong turn.
And I understand saa zingine unapitanga exit yako. It happens. However, I don't know why it happens so much with our boda boda riders.
Nduthi gang.
But let me ask you, everybody, what if, you know, right now we are voicing concerns. If you were put in a position of power and we were told to fix this by next month, what would be the ideal thing to do?
Kitu ya kwanza, mi ka ningekuwa ati na tuseme NTSA, mi ni mdosi huko NTSA, ningeregulate vitu mbili ama tatu. Ningeongea na watu wa roads. Lazima barabara ikitengenezwa vile siku hizi barabara ikitengenezwa lazima ikuwe na drainage, lazima ikuwe na nduthi lane. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na nduthi lane kando ikuwe iwekwe hizi mapost za chuma zenye hata watu wa gari hawezi ingia,
Hawezi ingia.
Hawezi ingia.
na pia watu wa nduthi wafai kuingia hii side ingine. Nyinyi mnapita kivyenyu na watu wa bike hivyo. Kitu ya pili, hii mambo ya masijui masako, anasema sijui sako wajaiweka. Mimi nimesikia wakisema ati sijui makaunti ama kila place inafaa ikuwe na kala tofauti. Ukivaa hivi nini yako ni ya hiyo inaitwa what?
Uniform.
Uniform ikue kala ya pali wewe unatoka. Ndio hata ukikosa accident tunajua pali tunaweza kutrace, ama hapa ndio hata ukihepa ama kama nyinyi ni mwizi gang. Juu mwizi pia manduthi zimetumika for wizi mara mingi.
A lot for.
Mara mingi sana. Kwanza hizo za kushuka, leta, kata, kang kang kang, shum, panda, zidi.
Yeah.
Tunazijua mingi sana. Next day mnaamka mnapata msemo mnasema, huyu ni mlevi, mnampita mpaka lunch time.
No.
Ndio wasa wana realize, ai, sio mlevi, alipass.
Alidedi. Alimakonja.
Hiyo sio. So regulation tu. Na sijui regulation itatoka wapi. Ni from makarao.
That's so sad.
Juu ukipita roundabout
Kuna mtu anaweza azimia alafu watu waseme ati what?
For me, I don't think regulation will work in a lawless country.
in a lawless country.
Kenya is a lawless country.
Lawless.
Now, what I would say is, what would work,
Lawless.
Lawless.
In the lawlessness that we have.
The lawlessness.
what I would say, what would work, most of these cars, like matatus and pikipikis, they are on the road servicing loans. Lazima work ndio leo ulipe hiyo bike 300. Lazima work leo ndio uremit pesa ya hiyo matatu. So for me, if I was in that position, yani kukuwa too strict. If your matatu is caught violating the law on the road, inang'olewa number plate na inapewa ban
Inashikwa.
Ndani.
ya 3 months, not less than 3 months. So it's upon you as a circle to decide, do you want to lose 3 months of work and paying a loan, or do you want to comply?
You just have to comply.
You just have to comply.
Nduthi ikishikwa, it goes like that.
I agree.
Mm-hmm.
Nasikianga UG walikuwa wameintroduce rule fulani hosi whereby mtu wa nduthi ukipata accident unakatwa mguu ya right.
Ai.
Ai, mtu wa nduthi ukipata accident unakatwa mguu ya right.
Yeah, wewe ukishikwa. Yeah, so that's why mi husikia, yeah, allegedly that's why Uganda kuna viwete wengi.
Now, by the way, did you
Wow.
I agree. I'm sorry.
guys hear that Tanzania?
I'm sorry, but I agree.
You agree with that?
I agree with that.
Mtu wa nduthi ukishikwa ukatwe mguu ya right.
Did you guys hear?
Wewe unakubali hiyo form?
Oh, hebu kiasi, wacha let me ask this
I'm
Wapigwe hiyo.
question.
sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Yes, I also
Unajua
Because saizi they can act with impunity.
Why do you justify it?
Not all of them, but most of them.
Some.
Not even some, but most.
Hmm.
They can act with impunity because they know there's no consequences.
no consequences, yeah.
Naenda ku ride out of here, niende nichukue battery ingine juu sahii yangu
Yeah.
Mm.
sijui ni solar powered, I don't know. But they can act evil because they know there's no consequences. Mi nakwambia all we need is three. Tushike tu watatu. I'm sorry. I'm sorry if they are chosen.
watatu wa kwanza ni kina
I'm
But watu
nani?
sorry.
wamezoea ile ufala ya ati oh, unataka
I'm sorry. You just need three. Watatu tu,
But that's the rule
nikule nini nitakuwa
watatu
of even
criminal.
tu for the
You a criminal
Uski, that's the rule of even
whole Kenya.
the state.
For the whole Kenya.
corruption. I think that generally hadi to Kenya, even in terms of corruption, I had it some by this time my dad was saying corruption hii Kenya haiwezi isha vile tumesema unless tu watu watatu washikwe.
Kuna consequences.
Mmoja apewe death sentence, mwingine apewe mwingine yani three, just three, yeah,
Mwingine apatiwe watu. Mwingine apatiwe the crowd. Aambiwe deal na yeye.
Mwingine to hang from KICC.
just three people wapatiwe.
I'm sorry. I'm sorry. I know it sounds dark, lakini yeah.
Yeah, it sounds dark, but the things that they're doing are darker. They're darker.
Hebu kwanza wacha, hebu wacha naulize swali. Juu nyewe hata nimesikia mkipatia na opinion tofauti.
Mm-hmm.
Hao watu watatu wenye wanashikwa na corruption.
Mm.
Unasema wafanyiwe nini? Ama hao watu wa nduthi wenye wanafanya hizi ma crime ndo hiyo nani amesema, Lawrence amesema sio regulation. Unajua tunahitaji like what?
Okay, I don't know.
Consequences.
If you are caught kama umeiba pesa, whatever you have stolen should be recovered with interest.
Uh-huh. You ought to give it back. Yes.
Because hiyo pesa imestop development of something somewhere.
Mm.
So it should be returned with some interest. Hapa Kenya unapata msee anashikwa ameiba billions and then fine yake ni million.
500 million anachajiwa 10 million.
Hiyo ni pocket change kwake.
And to be honest, kama umeshikwa with the life of somebody or people, what's the right way to go out?
If we want to change this country, we have to be ruthless.
If it's life, kama ni life umepatwa uko na so many lives in your hands.
That's the only way this country can change. Ruthless with our leaders, ruthless with the citizen, Henry.
Hivyo tu.
Kwa sasa mimi nasema in the transport sector, because that's a rotten sector.
Mm-hmm.
Right now it has become like hospitals where you can die on the waiting line.
Yeah.
Unapata hadi you are, I mean, unapata kwa barabara, you are never safe at all, because people can just decide to do anything.
Mm-hmm.
Yeah.
Just because you have an insurance to pay someone, unadhania life imekuwa, yani umekuwa kwa barabara every day umeona accidents, watu wakikufa, hadi to you know it becomes normal.
Mm-hmm.
Umekuwa desensitized.
You even end up endangering more people. So for me, I think taking these vehicles out of the road, number one, that is
More people.
Mm-hmm.
a step. But si ati leo unaban hiyo sacco, hiyo matatu inaendanga inaabsorbiwa into another sacco.
Kesho ina
Sako, eh.
Yeah.
And in Kenya, you actually don't need a driving license to drive.
Yeah.
You don't need. History ya kwambia wasee I'm banning your driving license, you don't need
But they madere hawahitaji, they just pay.
Yeah.
it. People drive without. And what is the cost of driving without a license? 50 bob.
Yeah.
No.
Mm.
Kwanza unaweka chini ya maji.
So, and then all the fact that matatu yako itatolewa kwa barabara leo, iende ingizwe sacco ingine, ipaintiwe na iendelee kazi, na huo dere atatoka,
Iko tu sawa.
Aingie tena place ingine, sako ingine.
achukuliwe na aendelee, hata atakuwa na drive sasa usiku, which is even more dangerous.
Yeah.
So get rid of the cars, don't target the humans.
I agree.
The humans will always find a way.
I'm sorry, but hata mimi nafikiria we should also make it difficult for you to attain some of these licenses. Like there should be a strict license for a public service driver.
Yeah.
No, it's already, let me tell you, it is already difficult to get a license.
By the manduthi mob. Manduthi mob. Uh-huh.
It is already difficult to get a license.
In what sense? Like it's difficult because
No, let me tell you, it is already difficult to get a license because you have to go to school, sit for an exam. Once you sit for an exam, you pass, then you get it.
Then pay for even a
But
Wait,
license.
In Kenya,
now it has been made
are you telling
in Kenya.
yes.
me the guys wenye wako saizi kwa grao hivi na pikipiki yao?
Hapana, si ndio naambiwa in
So
No, they have not gone.
Kenya.
that begs the question.
See, it is difficult.
Ah, okay.
That's why they go for the cheapest way and the cheapest. Kama juzi nimeona dem fulani wa motorbikes. Yeye deal na kuuza bikes na ma uniform. See, I don't know when did they become the people who are dishing out licenses.
Udema alikuwa anaambia wasee, kesho tuna meet juu watu wa pikipiki wapi, if you don't have a license, come see so and so in our department, license ni 5000. So nashindwa, since when did it become cheap for you to apply a license for someone just because they have the skill, but you don't know whether they have the knowledge?
Wameanza kuuza license.
Since when? So hapo ndo loophole ziko bana.
But in Kenya I think kuna loopholes mingi. Hata mi kwanza, coming to talk about wase wa matatu. Unajua nimecheki mara ngapi tumekuwa kwa jam, dere anashuka anaenda kunyora kwa gurudumu ya mbele. Hivyo tu, like mbele ya watu, mbele ya kila mtu. Hata I think ndo maana town siku hizi inanuka hivyo.
Kabisa.
Hata mimi nimeshaikwa kwa nduthi. Unafika point unasikia umekaza, unasema, "Eh, si unisimamishe hapo."
You know what?
Una
If in this light, I wish I had another girl over here because this discussion inaweza shift vibaya sana.
Mimi nilikuwa nasema hivi,
Mimi, production, I'm not even on the issue of the road. If we're just talking socially, mbona we're full of men here.
Yeah.
Mbona mnasikianga entitled to whip that thing out anywhere and just start the thing? Like, imagine if every ujue women are more in the world than men.
Back and forth.
Imagine if we just felt like, you know what, me by the way, kama nikaza sana, hebu simamisha hapo bypass.
Me. Hapo nje kwa jam.
What is up with that?
but pia nyinyi mmeletewa cups za kunyora kama msimamo.
Wait, wait.
But we don't do it hadharani.
Use it. Use that cup.
Like, was it tupata, like, how often have you like had your mom or your sister or probably even your wife saying, "Babe, by the busy imenikaza, hebu simama tu hapo, jua imewaka hadharani"?
Lakini mmepatiwa makapu za kunyora?
I mean,
Hiyo ndio swali.
Mi hata sijaiona cups za kunyora.
Ziko zinauzwa.
check, and frankly, me most of the time yenye may happen na ni place crowded.
But then no, come on, let's say for the commoner. Let's say for the commoner.
Us the gentlemen usually try and cover up for the lady.
What do you mean by cover up?
Define, define.
Like she's doing a business there, and guys are like, check it, check it. Let's just create a perimeter for the young lady. Sorry, kusimama, because I know I'm out of frame.
Maybe
But you know what I mean? Like most gentlemen, when it
But I want to know for the sake of the men. Yes, I know we're protect. By the way, even this situation yetu kwa I know saizi tukisema tuende mahali na gari and I'm like, I know people are, by then najua mtasimama hapo na mfunike.
hey, lakini
But for y'all, why do you just whip it out?
cause
actually
Ama ni societal?
that's the way we do it.
I think Pepela amehata hii conversation. Pepela alipata call for a minute. I think bado na deal nayo. I wish angekuwa hapa tuambie opinion yake.
But sasa anyway, if you go
No.
Na pia
back that road safety, that road safety issue, mi ningetaka unaona especially this,
Ni societal ama ni?
wewe umerudi kwa road safety, si tuko kwa the next
no, yeah, because that's
Kidogo,
topic.
a very
walai Lawrence tunarudi hapo.
Tumeka kwa road safety 30
December we have
Hebu tupewe.
minutes.
lost so many people bana. December tunarudi, yeah.
Walai Lawrence tunarudi hapo, lakini hebu mnipatie hii answer. Like, is it a societal thing or just a confidence thing?
It's a confidence thing.
What's up with confidence? So you guys are confident to just
Not confidence. Mi nasema ni ufala actually.
Awareness and confidence.
Na jata mi nimeidu, unajua. Unapark gari kwa kikona fulani, unajua. Alafu the funny thing,
Na zingine ni kutoa nuks kukojolea taya za gari.
Cheki, mi naona
tunatoa nooks. Serious.
Kama unaenda safari ya mbali lazima ukojolee taya.
ni double standards and confidence.
Hizo hivyo stories zinasikia. So hebu tuambieni kaa hapo kojolea.
Wala hizo tumesikia leo he.
Lakini unajua,
So
Ati unatoa nooks?
Unatoa nuks.
unatoa nooks. Ati ukikojolea taya za gari.
Ah, bro, si kabla u drive out leo. Cheki, acha nitoe nooks.
Twende kojolea. Lakini acha nikwambie story nyingine.
wonder.
Acha nikwambie, coming to think of it, pia mimi nakusupport kidogo. Na leo wanaume mnaweza enda place yote unyore kwa kona fulani, hata kwa sink.
Alafu
Unajua?
nikwambie kitu ingine pia, another, it's also a safety. Kwa saa zingine unapata kama una drive, you don't wanna go, kwa saa zingine kuna gari huwezi zima tu ukojoe. You have to give it time to run. Na wewe umekazwa. So huwezi kojoa mbali. Your car might find another driver.
But then there are women drivers.
Diesel cars, watu wa diesel.
There are women drivers.
That's good.
You cannot tell me that ati that is because there are women drivers na pia hao wanaweza kuwa hata wamekazwa more. Saa zingine ni wajawazito, wade wajawazito hupata more urges than I think
Lakini
That's true.
it's societal.
cheki, mimi nasema
Yeah, I think
We can never be equal.
basically mimi agree.
what I'm hearing is this, yeah, it's just societal.
I agree with my sister over here.
For me, it's double
Men don't have,
It doesn't matter how much feminists push for this issue, men versus.
standards and confidence.
You know, it's crazy.
But do you think ladies wanna go peace outside hivyo?
No, I'm saying that it will never be equal.
but
Yes, this is me saying it for them. We want to, but yani tuko na tu ile like guy.
you want
Sasa tu niende tu niiname pale na ati watu tu wanaona nime hata kama like skirt imenifuni.
Eh.
Ati tu trailer inapita. Cheki ule dem. But boys, hata anakuangalia, ana maintain, ana keep eye contact, tukiblink
Hadi anaifanya hivi mbele yako.
Ade, ade,
Anamalizia.
makosa.
ade, ade.
Eh?
Unasmilingi,
Oh yeah.
Hata ukimwangalia, like he's like, oh.
hiyo ni mother akiona sio shida. Kana ni kadem unajificha.
Susu, susu baby.
It's crazy, but what I'm getting is just societal.
But I agree with you.
Basi tu sawa.
Most men don't have toilet discipline. Talking about your topic, niko nasema toilet discipline nimerealize lacks in Kenya. Utapata hata wageni unaita kwako wanaenda kujisaidia, pata mtu amespray kila mali kwa choo. Unashanga unaacha nani maybe akupanguzie.
Huwa hatuwezi mtetea, huwa hatuwezi mtetea. Huwa kuna tabia mbaya.
Akupanguzie. Unajua, by the way, when I was young, when no.
You had shitty guests. I'm sorry.
When I was young, niko naonanga hii kitu watu wakisema ati mi nasema this because I've ever run a studio in my house.
Yes.
You also run a studio over here and we saw what
Yes. Yes.
That must have been crazy.
led to even the rules that
That must have been
Yes.
unajua.
crazy and
So mi nakushow it's
Do you know I ran a studio in my mother's house? So it's not like I don't understand what you mean.
but watu walikuwa wako watu wakaenda huko. Me have been part of those guests. Sisi tulikuwa watu wa outside.
Check it, bro. Check it. I don't wanna put dirty laundry out there.
Outside in the bundles.
But you know what I mean.
But yeah.
walijenga studio.
Most men hawananga hiyo toilet discipline. Like atapata even the toilet sit down, hata inua. Unajua? Hata inua. It's something I've seen.
I know what you mean.
Mi nikiwa young niko naona in American movies watu wakisema
Chini skata atainua.
ati oh, who let the toilet sit down?
Eka kwa comments.
Sikuwa naelewa what that meant, unajua, at that time. But growing up nikarealize, oh, kumbe kila mtu akwangi hivi. Watu watapata, mi hata nikienda in a public toilet, unless it's that public, unajua upate already imeshafanyiwa, but heri utumie mguu kuinua hiyo kitu. Unafanya inainuka.
Yeah, you just better do anything to.
Unajua? Better do heri uweke matishu 45 hapo. Unajua?
For me, I treat it the same way kama littering. The moment there's no repercussions. Like a bachelor, mwambie inue toilet seat up kwa keja yake. I'm sorry, bro. I'm sorry.
Lakini si hata
Lakini if you're living with another young lady, ama with somebody who inaenda kusumbua.
no, even Haikwangi hivyo.
Most people, kuna watu of course.
Lakini hata ka bachelor.
The same way na littering, the same way na littering.
Mbona unyore kwa toilet seat unaenda kukalia ukidenki?
Anaenda kuiwipe nikienda ku
Mnaletewa magoodies.
So why
Tumeletewa magoodies.
Goodies.
tumeletewa magoodies.
Straight out.
Tutazifungua hapa baadaye.
Ah.
Ngoja mtu
wow.
we you shall see them.
Crazy. Crazy.
Hiyo yote.
So bro, tunaongelea story, wacha niku cap kwa story. Tumeongelea story ya mamati ni nini katufikisha point tukasema vile wase wa matu shukanga hadi wananyora hapo kwa taya nini.
Ah.
So umeshaicheki hiyo kitu.
Nyuma ya gari.
Alafu tukauliza huyu akauliza
And I brought it up, like, why do men feel so comfortable? Saizi tuende road trip. Unaweza kuwa tu zile za, by this simameni hapo mbele nataka kunyora.
Ah.
And you just whip it out.
mbele ya mama, mbele ya watoto.
Mbele hata everybody, hata mbele ya mama yako, everybody, you just be like,
Si lakini naonyesha mgongo.
Like hizo points.
unaonyesha mgongo, but why hadi inafika place yenye mnaandikiwa sign, usikojoe hapa, kuna hadi repercussions. So that is the discussion, like tunaongelelea zinaitwaje nini, what discipline,
Yes.
Toilet.
Mbona wanaume hata unapata kwa choo yako ya home unapata ukiita maboys manini, kwanza wakati mmekatakata ni nini watu waende kutumia loo, wakipata city iko chini wananyora tu.
hizo discipline za lu
Manze ufala.
Unajua? Mbona hizo ufala wanaume wanakuanga nazo? Mbona ama ni wa Kenya? Ni is it in Kenya only?
Mi sijui.
Juu hiyo kitu nimepata mademo akicomplain ati macho za machali.
Mi sijui. 'Cause najua hadi kuna mtu kwa comment section.
But I think mademu wanaweza kuwa na complain because hiyo ndio kitu moja yenye wameshindwa kukopi wanaume.
Kudu.
kucopy.
Juu
I don't think
Ndio hiyo.
what a man can do women can do even better.
it's a matter of copying.
Ushasema.
Ah, lakini have you ever seen a nasty ladies toilet?
I don't think it's a matter of copying. I think it's a matter of bad.
Bro, utahepa.
But let me say this, if you are driving,
Utahepa.
You
like for me
Ladies
know you want to
personally,
nasi.
copy.
doing a long distance,
Unless if they go nasty, they go
Yeah.
kama hakuna place, I won't nyora far from my car.
all the way.
Because huwezi zima engine ikira.
By the way, alafu kitu umesikia Kenya leo amesema ati have you ever seen a nasty ladies toilet?
Enye siwezi enda mbali, bro.
A nasty ladies begs the question.
Coming to think of it, ukienda kwa choo ya machali upate ni chafu ni nini, mseme unaendanga tu. But hata
Ya mdem hautaenda.
Umeipata ya dem. Dem ameacha alu chafu.
Wala hautaenda.
Like hadi kani nyumba yako utafukuza huyu dem.
sijaingia ladies but already your idea.
Utafukuza huyo dem hata hawezi kaa naye. You just It's
Fear them.
Fear them.
disgusting. Itakuwa disgusting.
You fear them.
So I think people
Pepela is my fear them.
Yeah.
copy something that they envy, but for you cannot envy something bad. Hiyo ni kitu iko. You can envy freedom, you can envy like maybe useme, oh, girls wanaweza envy maybe the way boys can do a lot and get away with it, but kuna vitu zingine si freedom.
Exactly. You're envying the freedom. Ndio. Ah.
And not being hygienic, that's not freedom.
Yeah.
Actually naweza ita hiyo ukikuwa mchafu hiyo hadi ni a prison unajieka hapo ndani, and no woman hata anaweza taka na no woman anafaa kutaka.
That's being careless.
But the idea of being like that, I just wonder like mbona, ama ni maybe society, maybe mama yako anakuambia ukiwa mdogo, ah, usijali wewe unaweza chacho hivyo, but sister yako asiache hivyo. Sister yako akiacha hivyo tunampiga. But ukiacha mi nakuja naosha as your mom, unajua na naambia babako ni boy tu.
Leo mimi nikajana atajua.
I think ni societal, by the way.
I mean,
It's how we're raised.
Hiyo also ina depend na upbringing.
it's double standards.
Utapata kuna
It's double
Yeah.
msee amezoea choo ya shimo.
standards. Juu hadi kijana anaweza
Hiyo hata ukikojolea ni kusafisha, unasafisha zenye watu wameacha kando.
Exactly, yeah.
Ameacha.
So unabeba hiyo mentality hadi kwa hizi za
Hizi za modern.
Usiwaisafishia mtu choo yake, hata kama ni mtoto, kama unatusikiza, hata kama ni plus 18. Cheki, chuna huyo brother yako mwambie ndo uoshe choo yako bana.
Eh, bana, enda
Go wash your shit.
Nini? Unless ni mdogo, unless ako below 7 years, that's
ujioshe shit ya.
Ama haezi.
understandable. Ama easy, ama easy.
yenye naelewa ukisema mena wanaume hawana hiyo toilet etiquette. Naweza sema hapo ni kweli.
Ni ukweli.
Juu pia mimi niko na beshte. Nimeenda kwake several times na nimeenda choo yake.
Hata huwezi itumia.
Na huyo msee hata alikuwa anani offer food nasema sili juu nimeshaingia tu choo.
Uko like naje.
Nakutana na mabu na malandmines huko.
Unashangaa mbona kuflash hiyo time yote?
Ako na malano
Malandmines
Oh God.
mine.
Wakana malai mai.
akona mabisi huko. So alafu siku moja nikageti huyo msee akaenda akakaa kwa beshte yangu.
Amebubu.
Beshte yangu akaniambia, "Eh, huyu msee wako anatumia choo vibaya, aflash afanye nini?"
Bado.
So
Kuinvestigate.
baadaye nikaconnect ona hii ni tabia huyu msee. Yeye ukaa hivi. Kienda kwake malandmine ndio zake.
Hivyo ndo huku
Ko
Wait, sasa aje?
Anadeki mara 6 na unaflash.
Kana
Sasa unajua kwanza Wakenya wanakula monkey siku hizi hapa nje.
pale nini No Man's Land karibu na Namanga.
Namanga, umesikia hizo stories za watu kula monkey?
Yeah.
Sasa unaweza pata mtu amekula monkey za Namanga.
Ngoja, kuna time monkeys zilikuwa zinanyongwa.
Okay.
Saizi zinadishiwa.
Bu.
Walikuwa dhani zinanyongwa zifanyiwe nini?
Kuna watu walikuwa wananyonga.
Ziuliwe.
Sasa unanyonga monkey alafu unaidishi.
Saizi monkey inakulwa bro.
Eh?
Dedi.
Guy, unajua sasa tu nimeshika double entage. Nigga.
Welcome, welcome to the pod.
Welcome to the 1963 Podcast.
Please.
This is your host.
Karibu, karibu. Lakini wait, wait, are you for real?
Yeah.
Yeah, I'm for real, man. Kuna monkeys nakula Namanga, monkeys nakulwa manze hata kwa maforest huku.
Yeah, that's true. Yeah, that's true.
Na nasikia sijui iza kutaja the tribe ama the place yote niko na beef na nyinyi na nawapenda manze. Hapo ndo pale yote tutoka. Nasikia Wakongo ndo wako kwa hiyo base mbaya. Ati hizi manyama zinafurahiwa na mapan.
Wakongo.
Mshaipata mali sio haichomwi.
Hizo ndo
Ati ni kapan. Alafu imekoma viazi hapo ina hapo
Hapo hivyo.
Unasikia tu pa, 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 pa.
unadisha unasikia nini nyama type gani?
Inadonjo.
Inadonja maber.
Mwariongo.
Mamankire. Alafu nasikia sijui ni matype za mamanki zinaantiwa huku.
Yes, there are.
hata sio hivyo, umeona Ngong Forest na Kibiko Forest.
Kibiko pia.
Kuna msee, kuna ka village kako place fulani kanaitwa Saigon.
Sati Saigon.
Saigon ni kama iko separated from the rest of the world. Actually ni railway, forest, alafu ako kanini hapo, kaka kijiji kako hapo katikati. Hako ndo kanakuanga kamehauza hawa wanaitwaje, wa Burundi, wa Rwandese, wa Congolese, hawa wenye wana hata ukienda hiyo side wasa wameanza kuongea French.
Wako kwa hiyo village. Wanahepa.
Ah.
Wasa wameanza
Je m'appelle.
Wait, wait, wait. In the 254?
Come on,
yeah.
Si ndio? Kwani
chichape.
Hata iko mbali na huku.
unadhani tunaongelea stories za This is the
Peku, peku, pam, pam.
So unasikia?
1963 podcast.
So hiyo kijiji wako na maumbo wa mob. So hapo hata jioni ukienda nyama zinauzwa ni za baboon. Jua so unaingia Ngong Forest ama hii ingine inaitwa Kibiko, wanaenda wakihunt.
Mababoon.
Wamejaa wako na madogi hivi.
Wow.
Wanazishika zinachopiwa mikono.
Yeah, they go to hunt with the doggies.
Nasikianga hawa wasee kwa
Na madogi.
Yeah, wanaendanga kuhunt na dogi.
bypass kuna msee huwa anawafuata na nini na motorbike. So dogi zikishika baboon, msee ana kama anachop mikono, anapea dogi zinakula na kichwa. Yaani umbwa kaa 10 15. Alafu sasa hiyo ingine inatolewa, inabebwa, inawekwa kwa gunia. So msee anashika
So ni toso hivi tu.
Inatransportishwa kila mahali.
That's actually very true.
kutoa miguu, mkia, kichwa.
Alafu sasa inawekwa kwa crate.
Eh, hiyo place ni noma
Inakulia
Hizi ni vitu zenye ziko, by the way, if you want to attest,
bro. Ati umesema inaitwaje? Saigon.
Saigon.
Monkey here, monkey Saigon.
tafuteni hizo documentaries za nini.
So ukienda huko kula samosa, kula hizo nyama za
Uko na za ovyo.
Thank you, Saigon.
vijiji, wanazitanga bruschette.
Bruschette.
Ati bruschette.
Bruschette, bruschette.
Burkenge.
So nikienda niwaambie bruschette?
Kwa watu wanaweza
Akisema eh.
Ah, si ukiingia tu hiyo kijiji utajua umeingia huko. Nishaenda huko na bike tu kuona hiyo kijiji.
wase wanataka kuattest if it's true, iko like it's documented,
Unaweza kula.
Na baiskeli.
it's filmed hadi na like 10 1080 hizo za saizi watu
Yo, you know what? I'm willing to go.
And taste.
wana,
Kama kuna mtu anaweza ni sponsor niende. Walai tena mimi niko willing kwenda
Bra, unaweza
but ziko.
kuona.
kula monkey?
Alafu the thing is,
Unaweza kula monkey?
Uko manches, uko manches.
Kuzo na dishi.
Unaweza kula monkey?
Walai niko Manchester.
Uko mangwai.
Unaweza kula monkey?
Walai. Hebu ulizo hiyo swali kama umeshiba.
Sawa. Walai.
but ina depend
Walai
Sio saizi.
context.
ai.
Sio saizi.
Imagine, sikieni context,
Uko manches G.
Hiyo ni noma.
sikieni context, nataka msikie context. You know we say unafaa kuembrace culture ya watu. For so per se mzungu akuja hapa sahizi, alafu leo tunakula matumbo.
Nimwambie smocha.
Au wajui tribes, by the way, kwa wajui tribes because they usually eat the exterior, au kwa vitu za ndani za kutupa. So leo si tumesema tunakula matumbo, si leo by the way leo mmekula matumbo, but then still okay, tuseme hadi pork, tuseme tunataka kula pork na tumeenda Asia,
Lakini hiyo ni ng'ombe. Hiyo ni ng'ombe. I still eat cow. Ah, pork I don't eat. I don't eat. I not eat pork, man.
Sweet pop.
but tumeenda Asia, so hivo like if you so I'm talking about somebody coming to your culture.
Yeah.
So vile unasemanga you need to, which is true, especially for us wasanii, we're going to meet and interact with a lot of cultures. There's that thing that says unafaa when you go to Rome, do as the Romans do. Wahenga wakudanganya hapo. You can't just go there na useme, "Hey, manze, mi hizi ma ice latte zenyu sijui, mi nileteni maji, kahawa na sukari hapa." When you're served an ice latte, you ought to take it just the same way as you'll be served probably skewer yenye
Maji kahawa na sukari.
Roasted baboon.
ni crocodile.
Baboon na kachumbari.
So akikuja, so wewe ukienda huko, so pasi tu saizi, God forbid, but Kenya imeanguka and everything, umejipata kwa hiyo place, umejipata kwa hiyo place wanasema, alafu
Hata tu before tuende mbali, niko na picha huyo msee nilipatana na yeye kwa forea hapo.
Mi kitu siwezi kula ni mwanaume.
Acha
Ako na madogi.
Mi kitu siwezi kula ni mwanaume.
acha nionyeshe.
Sasa huyo msee ufuatwa kando, nilimpiga na kamera ya bike hakujua nimempiga picha.
same hadi mimi hiyo ndio kitu mi siwezi kula
Ah.
So huyu msee ufuatwa na
Acha niwekee our
na madogi
msee mwingine na bike.
viewers.
slow.
Acha niwekee our viewers, sioni place ya kulock orientation.
Nyi hamwezi adapt to, hamwezi jifanya tu mfanye that thing for the people.
But
Umejipata uko ka culture yao,
Haionekani.
Uonje, abai.
aujakula siku 3,
Abai.
Songa hapo.
Ah, cheki.
alafu msee akuja kwambie, chief wa hiyo place akuja kwambie, "Sisi leo tumeenda tumehunt a whole baboon, huku kwetu hatukulangi, leo tutakula tu ugali kavu."
unashika panya uchinje, utoe ngozi.
Ah, mi siwezi. Sasa panya ni nini?
Unasema nini? Unajua another way of controlling rodents in Zambia ni kukula panya.
Panya ina nyama.
So unaweza tembea kwa barabara una buy roasted rats.
Angalia.
Ziko
Roasted rats.
Nini?
bats pia wanashikanga, kunakuwa na migration
Kanda kwa kile.
Acha nione.
ya bats from Congo to Zambia.
Hey, nimekaa mkununua panya, uko nayo? Nataka thighs.
Go on.
Ah, zi, endelea tu.
Go on.
From Congo to Zambia.
But mimi sasa nauliza, unaweza kula eagle? Ah, sio eagle, hii inaitwa marabou stork. Juu inauzwanga.
Bongau.
Bongo.
Hii yenyewe inauzwa kaa kuku bigi.
Gani?
Ah!
Unaweza kula hiyo bonga?
Mi sahi siwezi kula
Unaweza kula
Hii ni gani
bongau.
crow?
huyo?
Nishaikula lakini sitai kula tena.
Crow.
Zezi wikanga pa usiku, majioni.
Ni kazi inasumbuliwa zika.
Pa! Pa!
Juu mi nimesikia story watu wanasema hata
Ni kazi.
Cheki, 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 editor, eka hapo hivi.
majuu.
Pa!
Majuu, watu wa majuu mnaweza tu confirm hiyo story. Ni ukweli ati hizo mabaga zenyu ni human remains? Kuna hiyo story imekuwa ikisemekana ati majuu watu wanakula ma human remains manze.
Na pia synthetic
Najua.
Ndo ni tamu hivyo ati.
Ka food ni synthetic.
chicken.
Ati synthetic?
Synthetic.
Machicken zao haziko, si chicken. Si chicken.
Okay.
Ni kitu ni mayai imedungwa alafu ikakuwa hatched.
Okay. Nimesikia ni cloning, it's a weird method of cloning yenye unapatana na kuku yenye haikuwa kuku but sahii ni kuku roasted.
Yeah, hizo. Hizo.
Kuku yenyewe kwa kuku but saizi ni kuku roasted.
Si hata burger imeni lab, ni minyama
Ni lab eh.
Yeah, ni lab synthesized meat.
imetoka lab, yeah.
Nimesikia hizo vitu. So saizi sijui
Ah bro, if you can eat that and you can't eat a baboon, I'm sorry.
You are different, you are weird.
I'm sorry, you're born different.
Mi hata though mi siwezi kula hiyo baboon, mnipatie kwanza tukule, nikishashiba ndo mniambie ni baboon. Hiyo story ya kuniambia ni baboon saizi.
Ati drill anataka kuipeleka out kabla idishi.
Yeah. Manze, tukiangalia story ya Mamat, almost like a year or a year and a half ago, I had an embarrassing scene. Unajua ile vile watu semanga, hata nimecheki madem ati wakipanda mat ati anavaa mask ati ndio asionekane, ati what if it stands kwa jam, ati that's, nimeshaona watu wakicomment hivyo. So mimi niko kwa nduthi yangu, sio nduthi yangu, nilikuwa naendeshwa, nimechukua either Uber ama Bolt, sikumbuki, ama Farasi, hizo makampani zilikuwa tu. Vrrr, tumetoka Utawala, I was going to, if I'm not wrong, I was either coming to the studio or going to Rongai. Ilikuwa long distance. So tumeenda, tumeenda, tumeenda manze. Tumefika point, tumeingia industrial area, ndo tuchukue Southern Bypass. Industrial area, huyu msee mwenye ananibeba nduthi hajavaa helmet, hana kitu, ako tu na vest, na mimi nashaka tunaenda hiyo distance yote. Ako tu na vest na sijui short. Asa tumechapa story hiyo njia yote, na huyu msee story zake ni wale anataka usikie story yake. So hadi anapenduka hivi akinichapia story. Manze, sasa, tuko.
That's exactly what you hear ukichapiwa story na msee wa bike.
Alafu and the only thing you're supposed to say ni
Manze nilichitiwa na chali fulani aliyechukua demu yangu. Manze alafu huyo chali manze nikampata kwangu. Unaona nimpige ama? Manze hata mimi naona tena nimuue.
Ati cheki, cheki, cheki. Ati bro, bro, bro. Unacheki venye umenishikilia hivyo? Nimembao.
Na huko tu hapo,
Uko tu hapo,
Joski uko tu.
Kweli, kweli.
Wewe nakupiga kweli kweli, wa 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 wa.
Kweli kweli, hivyo ndio inafaa.
Ati wa wa wa, si wewe ucheki.
Hata sijui tupige kwa chuo tuende huku kwangu. Sawa, manze, kweli.
Unajua ati nimembao serious.
Nimembao mbaya sana.
Serious.
Wanachekwa.
Cheki cheki. Kwanza hebu shikilia hiyo side ya right. Side ya right. Side ya right.
Ati unasema nikukaribie. Hiyo, so manze sisi tuko kwa nduthi.
That's okay.
Wewe mzee ako story zake. Lakini hizo hazikuwa story, but ilikuwa story. Amenichapia story juu ya kwao, sijui nini mang'ombe. Kiasi kiasi. Huyu mzee instead ya kuangalia mbele ananiangalia. Na unajua industrial area kuna zile mang'ombe. Sijui hizo ng'ombe zitoka wapi.
What? Aje sasa like
Manze ng'ombe ilikuwa ina cross.
Wewe.
Ya mwisho ndo inaenda kufika. Haina Masai. Hizo ng'ombe hata zinanga mtu. Tukagonga ng'ombe. Boom! Na nyuma yetu manze ni Prado fulani ya blue. The Somali guy mwenye alikuwa nyuma yetu hata sikuuliza hata jina ni nini, ulitusimamia meno ukacheka tuko sawa. Big up to you. I think that's what the Muslim brothers should be like. That's a Muslim brother. So manze tuko hivi, pa tumegonga, tumeslide kando zimeenda almost huko kwa lapi. Si tuko huku. Mi adrenaline na instincts zinaniambia buda simama mbio before gari yenye imetoka nyuma ikukanyange kichwa. Juu hiyo ndio my worst fear. Nasimama ile mbio mbio, nimesonga hadi kando lakini nasikia uchungu, tulikuwa tumedona hii side, nasikia uchungu huku manze. Kuangalia uzuri jagwarwa ni nini. Naangalia mkono ni ile tu slight, but kidole yangu ni kile ilienda ika twist. Sasa ile akati na fahamu inarudi, adrenaline sasa inashuka, unaanza kuangalia like crowd nini, what's happening. Na ng'ombe after some time imesimama, imedenki. Ikahepa, iliharakia. Prr, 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 prr. Na mguu mmoja unajua hapo pale tumegonga inafanya hivyo.
Inalim.
But hiyo siku niliangalia hivi for a moment I was embarrassed because nilikuwa I think na ile philosophy ya what mtu anipige picha hapa, mimi ni msanii man, ama TikToker ama big hapa nje yuko na watu alafu sasa nimedunga tu, unajua vile unaweza dunga ukiwa home. It was so embarrassing kiuplani, it was an accident though, but plus hiyo ng'ombe kudenki, alafu ilidenkia mpaka nduthi yetu. So I remember tukipanguza nduthi juu nduthi ilienda huko, so hiyo ng'ombe kuamka, si unajua inahepa tu.
Unacheka nini?
Prr, prr.
Unacheka nini wewe?
Ina acha trail hivyo. But
Oh gosh.
I think sisi tumeongelea story ya nini hiyo kitu kukumbuka. Manze tunafaa tukue careful hata ukichagua nduthi ama kitu yote.
Yo, bro, shit is real.
Shit is real, man.
Shit is real out here.
Shit is real.
Pepela, what's your embarrassing moment? The most embarrassing moment that you can talk about.
See, even the most one of yenye unaweza kumbuka kitu imesha kufanyikia uko kwa like wa hata ule demo high school mwenye ulikatianga kukata mbele ya watu.
Hai, inaweza kuwa.
Hiyo ndio kenye tunataka. Na mimi nitakugelea kumbuka leo anaweza tuambia Julia kwa nazo mingi. Mimi naweza waambia leo moja, acha niwaambie leo moja.
Ah, bro. No wonder sipendi hii segment.
Acha niwaambie juu ya Leo, Julia hapendi segment.
Why? Who likes this segment?
Siku
Bedhi Leo
Check.
fulani tumetoka tao.
amekata hii segment kabisa.
Siku fulani tumetoka tao.
Ebu wekeni kwa comments. Nobody likes this segment.
Tukiangalia hata story ya Mamat, sisi tulikuwa kwa hiyo story, tumetoka tao. Mimi na Leo Double M.
Tumeenda. Leo amefika place yake ya kushuka. Mimi nilikuwa naenda kwa kama si unajua kama huko chini. Nafika place ya Leo kushuka. Leo ameenda hapo kwa mata, bro, sitapatana. Sasa unajua maboys mnajua amechapa story. Leo akienda kushuka, ameshuka ile after bumps, mati gari imeshaanza kwenda. Leo anashukaje? Leo anashuka hivi. Acheki. Isile kushuka akikimbia, Leo alishuka. Akaenda, oh, boom. Chini. Hiyo ni story ya Leo nawapatia, juu amesema ati ana embarrassing moment.
Sijasema sina.
Yaani duna manze mbele yetu si wote.
Sijasema sina.
Hadi nikashukia hapo manze kumuuliza kaa ako sawa.
Na unajua funny thing, hadi Drin umeweka from your angle.
Ikabidi. Yeah, mimi niliweka from my angle.
The truth is, mi nilidhani ati juu nasonga hivi, mi nafaa kuruka.
Yeah. We.
Sijui kama unanipata.
So juu gari inaenda hivi.
Sijui kama unanipata, mi nafanya physics zingine.
Ukishuka hivi
So gari inaenda hivi, mi nafaa kushuka.
Unachika matatu ni kama mshika mlango ya babu.
hivi.
Sasa mi nimeshuka nikiangalia huku. Bro, nilianguka na rasa. That was the embarrassing part.
Boom.
Unajua eri uanguke ile design unasema, huyu msee hata kidogo gari mgonge. Mkanyaga.
Haukuanguka na tumbo?
Nilianguka ki embarrassing. Nilishuka hivi.
Wakati amedunda na
Sasa mimi naanguka hivi, mguu juu. Cheki Nelly, you need to relax.
Una bahati.
You need to relax. Sasa mguu juu, mguu juu,
na kona bag yenye
Atoke nje kumuuliza kako sawa.
alafu kila mtu kwa hiyo double M, ilikuwa double M. Alafu kila mtu kwa hiyo double M ako tu God damn.
Ameshtuka. What is happening?
Mimi nimeshuka manze, boys, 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 boys. Asiingie nyuma taya.
Cheki, why would you bring that up? Cheki.
But hiyo ni embarrassing moment ya Leo tumeleta. Sasa good love. Tupatie yako moja tuki.
Product.
Ay, ilikuwa tusikia
Bro,
Si
Pepela.
bro.
nimekufunzaga hizi vitu bana huko kwa streets.
Pepela ilikuwa tusikia
Acheki hiyo time.
Unashuka na
yako.
Yote yako amekuja lessons.
unashuka na left.
Cheki, cheki, cheki. Cheki hiyo time manze John nilikuwa mse bloody fucking hadi. Si unaona nilikuwa na hang out na Drin.
Yaani anakutana na confidence. Ati your drill si poa.
Hiyo time mimi nilikuwa best yake solo manze.
Walai, walai.
Mimi nilikuwa best yake solo.
Walai, jo, siko.
Ulikuwa how old? Like, 'cause
No.
It was like 10 years ago.
mbona ushike mat opposite?
More than 10. More than 10, more than 10.
Ilikuwa ni
Hata I think ndo nilikuwa bro.
Kutoka hiyo siku ushaisimamisha gari, ushaishuka ikisonga mimi.
Bro.
Tangu hiyo siku Leo anangoja stage.
Signing bro.
Bada shukisha, umenipitisha, shukisha.
Ukinipitisha pia tunafika tu pale tunaenda.
To the next stage.
I hope you have two bedroom. You have an extra bedroom and blanket. Tunadoze kwako.
Bro, hebu tuambie nini ilikufanyikia hiyo yenye?
Pepela yako.
Mi yangu ilikuwanga, nimekumbuka tu ingine fulani nikiwa Raima kitambo. Sisi tulikuwa ma class 4, class 5, class 4 huko hivyo.
Hiyo ni 20 years ago.
Maiji. Si ni ile sasa mode wa CRE ametuambia tutoe ma story. Sijui ati kila msee aseme story yake, testimony. Vitu kama hizo. Saa mimi nilikuwaga comedian. Mimi nilienda mbele ya class nikaanza kuambia story ya venye mimi unajua niliona last week venye Mathe alinipeleka tao, nikaona wasee wako kwa streets wana beg nini nini.
Ukaingia.
Hai, sasa mimi na bamba mbogi naonyesha venye kulikuwa naonyesha mimi na budangu juzi tumeenda jiji. Weka hivi down.
Ukaonyesha.
Tukaweka kikombe mbele ikakuwa sasa tunaitisha maganji.
We.
Aya, alafu tulitoka na do mzuri mzuri. Sasa hii ni story mimi
What?
Ni uongo.
naambia mbele ya darasa, na ni ya uongo.
Oh.
Lakini muda wa siari yako sasa. Jesus Christ.
Kai.
Yaani mzazi wangu kijana. Sasa nasomea private school.
Alafu unajua tu
Sasa ikabidi
waitwe.
manze, wacha tupigie baba Tevin Pepela.
Tuombe manze.
Hello.
He's going through something.
Baba Pepela.
He's going through something.
Are you okay? I can see umemaliza fees ya
Tena.
Are you at work?
shule lakini uko place position tunaweza ongea?
Hapo kwa job size.
Ama uko job?
Oh.
Nasikia
Job ni kikombe.
nasikia kikombe na coins uko job.
Kichi kichi kichi. Shaga. Na sa hizo ni cheki.
Kama uko job juu ya kuombaomba.
Sasa ni Concordia amepita akimwicha fair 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 mother
Ati hello Baba David uko kazini.
fair.
Ay, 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 ay. Jo, jo.
But hiyo ni ukweli.
Lakini ziga. Manze sasa unacheki budangu. Ulibaki amepigiwa na jua alikuwa faa.
Akapigia anko wangu fulani akakam through. Sasa Mwankules anakuja. Mimi siko rada, naitwa kwa staff room.
Anachanga
Naonyeshwa, "Hey, can you sema hiyo story vile ulikuwa unasema?"
hebu tuambie story tena.
Sasa hizo anko wangu amejisunda, amejificha mahali, sawa. Sasa ni mamode wanataka kusikia hiyo story, sawa.
What?
Sasa mimi si nikwambia, ilikuwa hivi, me and my dad, we went to town.
Tumeleta hao.
We go to town and then we sit down with our dirty clothes, we take cup and then we tunaitisha makoini nini nini,
We take a cup.
Kish, kish, kish.
wanacheka wanacheka, mimi na story ndo inabamba.
Sasa kish, kish.
Kuangalia hivi nyuma, naongeza chumvi.
Unaongezea saa chumvi.
Kuangalia hivi nyuma, Mwankules.
Go,
Endelea.
Endelea.
go on.
That is the end of my story. Hivyo ndio sasa hiyo, okay.
Singeambia ni composition manze.
Manze, hiyo ni composition hiyo.
Singeambia ni composition.
Hiyo ni kombo. Pepela watu wa story ya kombo.
Hapana, sina nakwambia hiyo ndo hivyo ndo nilisema. That is the end of my story. Sasa story inaendelea. Sasa Mwankules wangu ananichukua ananionyeshaje? Let me call your dad.
Oh, like sorry, niendelee. Okay.
Pigia buda, kaka loudspeaker. Hebu sema vile ulikuwa sema, nimeshindwa kuongea. Akaniseti. Ati anasema sijui ati ulikuwa ati mmeenda mkani nini, budangu jo alia, ilikuwa gaibu msee.
Pa pa pa. Aibu gani hii kijana wangu?
Sasa ikakuwa ni aje hiyo riba niende niambie watu wote wewe nimedanganya niwaambie ni uongo.
By the way, that's crazy.
Man, ilikuwa fuck.
Babako anakulea vizuri alafu uko hapo unasema vile mlienda na vikombe.
Nilikuwa na ujinga, nilikuwa na ujinga sana.
CBD.
Back then. So wewe ndio hujatuambia, usidhani ati tunakuruka leo.
Na wewe yako ilikuwaje?
Hebu ambia mafandem
So as usual nikitry ku bring up hizi story place ingine ni AI.
ni AI.
Sema hii ni AI. Yeah. So high school. Nita cut it short juu nimeikumbuka tu as short as it came. Kuna time everybody knows KDF. Nani ajui KDF?
Kenya Dancehall Future.
Hey, mandazi wewe, mandazi za
Oh.
Ah.
To dance on future.
KDF.
Oh.
Mandazi za KDF.
Najua mbili, najua mbili basi.
So kuna time, and it was acknowledged by the shule that kuna time KDF zingekam canteen. There's a time by the KDF zetu zilikuwanga mad sweet. Mad sweet and filling. But there's one time hizo KDF zilikuwa zinageukia msee mwenye inge decide imegeukia.
Ukimaanisha kugeukia unamaanisha nini?
Like you just fall very badly sick. Hata huwezi do shit for hiyo siku. In fact, if our Kenyan system was okay, hiyo siku ungeenda home tu, hata the next day just go home. So mimi nikapatwa. One day I was unfortunately the recipient.
Of the KDF.
Na by the mi sikuanga na buy by the I was kuna nilikuwa napenda sana high school na kamse. So nilikuwa tu nakaa hivi nafunga hivi.
Ai, ulikuwa mixed school.
We wacha, nilikuwa nafungua tu hivi loka napata KDF.
Cheki, hiyo shule tunataka kuinvestigate ni shule gani?
Story niko na maswali mingi lakini endelea tu.
Mwalimu nani? Endelea tu na story, tutaendelea na story.
Ukiuliza moja.
So nilikuanga na najua tu nitakaa nifungue hivi nipate KDF, nipate makriba and everything.
Assume hukusikia.
So as usual ni Friday, nimefungua nimepata pale KDF mzuri. Yani nikaikula tu actually at that time tu. Aya, the next day ni saa tu hakunanga so many classes, it's just mwende preps, alafu classes isha around 11:30, mkuwe free. I felt sick. Yani nilikuwa naumwa na tumbo ile vibaya, alafu sasa sijui kama mme experience, kuna hivi vile msee anaweza kuwa na specifically a stomach upset, alafu akuwa na belch kitu ingine really bad,
Inanuka mayai.
Kudhefea, inaitwa kudhefea.
like hadi ni kama ni sulfur or something. Oh my God, guys, na nilikuwanga pale nime earn my aura points, nilikuwanga najieka tu vizuri. Nakwambia there was a whole weekend people alikuwa ameniepuka kama plague in class juu nilikuwa tu nalala juu tumbo yangu inaniuma, nikienda loo hata sitaki kuambia what used to happen there. But now when I come back, there's this belches that I used to have. Na sasa uzuri nilikuwa nakaa kando ya dirisha na dirisha zetu zilikuwa zile kubwa kama hizi ma
Sasa ulikuwa unadhani tukibel kwenda nje inaenda nje. Ilikuwa inaingia ndani inapiga kila.
ilikuwa inaingia ndani hadi ule mse ako kwa yani everybody used to be nilikuwa na belch, people are like,
Hiyo kitu yenyewe ilikuwa inachachisha.
Really?
Kudhefea.
Manze.
Moja naingia ndani. Ati what's that?
Nelly, it's Nelly, it's Nelly.
That's breezy.
Na belch every time and I'm sick.
She's going through it, teacher.
Guys, I'm really going through it. I'm so sick. I want to cry. Tumbo inaniuma. I'm diarrheaing. Na belch too. Daily. Yes, I watu wamesonga kando na wewe. Nobody wants to be there with you. Na wamesonga na bado wanafikiwa na harufu mazee.
But unajua the funny thing, hata mi nikiwanga Raima boarding, hiyo kitu ilikuwa inatufanyikia during visiting. Visiting inakuja unakula kila kitu usiku. Kwanza mi nakumbuka siku fulani saa hata siku nasikia ukibelch, unasikia hiyo sulfur, mayai inanuka.
Na hiyo kitu ni strong and
Ni strong.
Na sisi kwa chuo yetu ilikuwa like a sign of victory.
disgusting.
Umedishi vizuri.
Ume visiting day, ume visiting ume.
Like shit yangu ikistink. Ah bro, mnajua nimekula everything. Nimekula everything from chicken to pizza to eggs to chapo to pilau to beans ya ule mse mwenye aliletewa na thermos. Like ukishuta hivi wazako like yeah.
That nigga.
Mse akishuta tunanusa. Sijui kwa sisi machali it was the other way round, like bro, hiyo yako, hiyo yako. When ulienjoy visiting?
By the way, kapi huko na embarrassing moment inaweza fanya nicheke. Leo nimecheka, but I think hata yangu ndio ilikuwa sio funny. Na mabesti zangu hapa zimenibamba mbaya. Tutag hapo kwa TikTok @BeastMedia, tutai review, tutaiweka.
Yeah.
Kama umetupenda, subscribe, like. Na sisi ni The Beast Family. Welcome to 1963 Podcast.
Bada bing.
Bang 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 billy bang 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 beast to the bomb club well.
This is the 1963 Podcast. I'm your host, Baniani Mbaya.
Bestiality.
Niko hapa na
Leo Sounds, leo ni leo. Asema kesho.
Mpandanga. Leo ni leo, msema kesho ushuka.
Msema kesho. Ushuka.
Hizi vitu zitakuja mamedhali, hizi ndio the new methali. Tuko wahenga.
Please, if you can create a book, I'll buy it.
Hadi wahenga wanashtuka.
I'll buy it off you.
Hadi wahenga wanashtuka. Umesikia hiyo? Ati leo ni leo, msema kesho?
Wanashtuka.
Ni ugali.
Wahenga wanashtuka.
Anaanguka.
Na niko pia hapa na
Cheers.
Sisi Lima, keep it cute, keep it sexy.
Leo ni leo.
If you can't, get out.
Kich, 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 kich.
Get out of here, man.
na always Mr.
Get out.
Mr. Full is S, keep his S in 24/7 365. Bang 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 billy bang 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 bang.
Najua ali step out for a few, but si mnaona ametuletea presents. Unajua,
Na
Umetuletea
imagine yeye ndo
magoodies them.
mazuri.
guest instead ya sisi kumpatia present.
Cheki, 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 situanze.
Hata siwezi zibeba,
Hata siwezi
Cheki, cheki, situanze tu
hata siwezi zibeba, ni mzito.
Wacha tuanze kudishi first.
kudishi hii stuff. Kata hiyo kamera.
Kata hiyo kamera, kata.